Majina naitwa Ayubu Arnold Mwanisenga. Ninawashukuru sana kwa ajili ya sapoti yenu. Nashukuru Mungu naendelea vizuri na Mungu amenilinda. Kiukweli hapa nilipofika ni Mungu tu. Sina sababu ya kujivuna ama kusimama kusema kwamba ni mimi nimeweza, ni mimi nimefika hapa. Lakini kitu ambacho naweza kukisema tu kwamba ni Mungu peke yake na nyinyi watumishi wa Mungu kuniombea, ndio maana mnaona naendelea vizuri. Kuna mtu jana akanichekesha akasema, Ayubu umeshaanza hata kunenepa, umeshaanza hata kunenepa, mwili unarudi. Jamani, kwa nini nisirudi mwili? Shetani kama yeye alifikiria kwamba atanimaliza, hawezi kunimaliza. Mimi ni mbegu ya Mungu. Nashukuru Mungu amenilinda. Asanteni kwa ajili ya maombi yenu, asanteni kwa ajili ya sapoti yenu. Niko salama, ninashukuru Mungu. Kiukweli sina cha kusema zaidi ya kusema hapa nilipofika ni Mungu tu. Ni Mungu tu, ni Mungu tu. Hapa tulipofika ni Mungu tu. Ni Mungu tu. Hapa tulipofika ni Mungu tu. Tumevuka milima na mabonde. Hapa tulipofika ni Mungu tu. Kuna wakati mambo yalikuwa magumu sana, mpaka nikaona kama vile Mungu hayupo. Mbona hata nikiomba maombi yangu hayajibiwi, hata nikimwita sauti yangu haisikii. Nikajiuliza, kwani Mungu yuko wapi? Mbona ameniacha kama fukara jangwani? Kumbe huruma zake ziko mbali nami, kumbe rehema zake haziko mbali nami. Mimi naiona siku kama mpya tena, ninaiona siku kama mpya tena. Nuru ya matumaini imemulika tena, jua la neema limewaka tena. Nataka niwapatie salamu za Jarini pamoja na Jordan. Wako salama, wanaendelea vizuri. Wamesema niwasalimie. Jamani, wanawasalimia. Jordan anasema Mungu awabariki, Jarini anasema Mungu awabariki. Wanaendelea vizuri. Ndio tupo tunajiandaandaa sasa waweze kumalizia hii miezi iliyobaki mbele, alafu Januari tunaenda shule. Januari Jarini na Jordan wanaenda shule. Tunashukuru Mungu. Asanteni sana kwa ajili ya support yenu, pia kwa ajili ya birthday ambayo ilipita juzi. Tulikuwa na birthday nzuri, sikuwa na nafasi ya kuweza kuwashukuru. Mungu awabariki sana. Mlifanya kitu kikubwa, mlisapoti kwa ukubwa, mliwasapoti kwa kweli. Kusema na ukweli, ni watoto wadogo, lakini kumbukumbu hazitatoka kwenye vichwa vyao. Asanteni sana, Mungu awabariki. Ninashukuru Mungu, niko salama na nawatakia maisha marefu, na Mungu awabariki kwa mipango zenu, na Mungu aongoze njia zenu na hatua zenu mpaka pale riziki zenu zilipo. Narudia tena, Mungu abariki kazi zenu na pia aongoze hatua zenu mpaka mahali riziki zenu zipo, na pia riziki zenu zisiangukie mikononi mwa watu wabaya. Riziki zenu zisiangukie mikononi mwa watu wanyang'anyi. Riziki zenu ziangukie mahali mlipo. Amen. Mungu awabariki, ninawapenda sana. Msione naongea ongea kikawaida jamani. Nina furaha kwa sababu yenu na kwa sababu ya Mungu, kwa jinsi ambavyo ameniweka kuwa salama. Ninamtukuza Mungu. Mungu awabariki sana, muwe na siku njema. Asante sana.